Mtazamaji, e bwana, issue ya Jux kukonda nadhani inaelekea kufifia, kwani hivi karibuni bwana ni kwamba Jux pamoja na mkewe Priscilla wameamua wa introduce rasmi sura ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakim. Bwana, sura yake imepostiwa kwa mara ya kwanza kabisa huko mitandaoni siku ya leo, na ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline sio kawaida. Yaani ukipita katika page mbalimbali bwana, watu wameposti sana kuhusiana na hiyo situation, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba tokea mtoto huyu alivyozaliwa sura yake ilikuwa imefichwa fichwa kama jinsi ambavyo utaratibu ulivyo au kama the way ambavyo kawaida jinsi ilivyo kwamba mtoto huwaga haoneshwi mpaka anapotimiza labda either siku ya 40 au mwaka mmoja na kuendelea. So this time around ni kwamba wazazi hawa bwana wameamua waweke bayana kwamba tayari mtoto wao bwana wameamua sasa wamuintroduce rasmi kwa Watanzania. Na ukimwangalia kwa haraka haraka bwana, mtoto kweli anaonekana kwamba yuko na macho ya Jux, lakini of course amefanana na Jux kwa asilimia nyingi zaidi. Unaona bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Na moja kati ya page ambazo zimeripoti ni Wasafi. Hapa wameandika kwamba wameonyesha sura ya mtoto wao kwa mara ya kwanza. Hapa chini akaandika kwamba African Boy Juma Jux na mkewe Prissy wameonyesha sura ya mtoto wao Rakim kwa mara ya kwanza wakati ametimiza mwaka mmoja. Prissy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha za mtoto wao zinazomuonyesha sura na kumtakia mtoto wake maisha marefu na baraka tele. Jux na Prissy walibarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza Rakim mnamo Agasti 24 mwaka jana 2025. Kwa hiyo which means kwamba mtoto amezaliwa mwezi huu wa 8 tarehe 24 mwaka 2025, yani last year. Kwa hiyo mpaka leo hii mtoto anafikisha umri wa mwaka mmoja. So page mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Bwana Wadaku anakuambia kwamba mtoto kweli amefanana na Jux 100%. Kuna page hapa ameandika kwamba wao wamefanana, lakini pia kupitia page ya Prissy mwenyewe ameandika kwamba we blinked and the whole year passed, akiwa anamaanisha kwamba yani tumepepesa macho tu alafu mwaka tayari umeshapita. Yani akiwa anamaanisha kwamba ni kama vile mtoto amezaliwa jana, lakini ndio hivyo tayari yuko na mwaka. Alafu akasema kwamba to our dearest son, watching you grow has been the biggest blessing in our life, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kwa mtoto wetu mpendwa, kukutazama unavyokuwa, yani tukiwa tunatazama ukuaji wako ni moja kati ya baraka kubwa sana tumeipata. Huo ni ujumbe wa Prissy kwenda kwa mtoto wa Juma Jux. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hizi taarifa, baada ya hiki ambacho wenyewe wameamua kukifanya. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, mimi naona kwamba Simba humu Diamond Platnumz sio kwa ubaya, lakini kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu mtoto amefanana na Diamond. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Kashudu. Kuna mtu anasema bwana, mtoto amefanana na mama yake Jux jamani. Mwingine anasema kwamba bwana, happy birthday Prince Rakim Oyomide Mkambala, that is boy. Mwingine ameandika mashallah, haleluya. Mwingine ameandika kwamba happy birthday star boy. Kuna mtu ameandika kwamba our star boy shine greatly, we love you. Happy birthday Prince Rakim Mkambala. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mtoto amefanana na Mkambala Junior hadi raha. Happiest birthday Rakim wetu, tunakupenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa story ambayo ina trend sasa hivi ni Prince Rakim kuonekana mtandaoni kwa mara ya kwanza. Michongo ya Jux kukonda kidogo watu wameiweka pending. Na mtazamaji, bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa moto huko mtandaoni ni kwamba finally tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, maana Jux bwana ametrend kweli kweli, na sababu ya kutrend Jux bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana washangae, ni kwamba wadau wanasema kwamba Jux amepoteza nuru, yani amekonda bwana amekwisha au vipi bwana, yani mwili wake na alivyokuwepo huko awali ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, kutokana na hii situation bwana, moja kwa moja Juma Jux ameamua a replay, yani ameamua ajibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, maana watu wamebaki wakiwa wanamsema vibaya na kuhisi kwamba huenda mke wake bwana hatimizi majukumu katika swala zima la lishe bora, kijana aweze kunenepa kunawili.
Kwa hiyo lishe kidogo wanadai kwamba labda huenda imeyumba na ndio maana ikapelekea swala hilo la Jux kupungua. Umeona bwana. Sasa hapa kuna moja kati ya comment ambayo imeenda viral, yani kuna comment hapa imetrend kweli kweli. Kuna watu wanahisi kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Priscilla na Jux chini chini, kupelekea Jux anakosa amani na ndio maana ame lose weight. Lakini hapa kuna mwanadada anaitwa Mwantumu Mbili amekuja amecomment hapa, anasema kwamba bwana, kaka zao mashavu manene wa kwetu sisi wanamkondesha, hatutaki, mrudisheni kaka yetu nyumbani. Kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo, na hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Watanzania wanagubu jamani. Wanavyomshambulia kwa miguvu kweli kweli huko ukweni mpaka najisikia vibaya aisee. Lakini hapa kuna picha zimeambatanishwa, picha ya Jux, Priscilla pamoja na watu wengine wa Kinigeria ambao walihudhuria katika moja kati ya harusi za mastrima maarufu huko Nigeria.
Ukitengeneza hii ndio inabaki moja. Haonekani
Kuna wavulana hapa wa Kinigeria wamepigwa picha na wakaonyeshwa, wanaonekana kwamba wenyewe wamenawili freshi, lakini ukija kwenye picha ya Jux anaonekana kidogo amenyorodoka, yani amepungua, tofauti na alivyokuwepo hapo awali.
tayari.
Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda Jux amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri, na ndio maana Jux ame lose weight. Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba Jux bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali au hana furaha. Hapana, ni maamuzi tu ameamua kufanya hivyo. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma Jux.
Leo inalala
Bwana, huko mitandaoni bwana Juma Jux amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma Jux. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana Jux hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma Jux. Ni kwamba Jux bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince. Anafahamika kwa jina la Prince Rakimu Mkambala. Bwana Jux ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa Jux. Kwa kifupi ni kwamba Jux bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya Jux ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa. Na hiyo bwana ni kwa sababu Jux bwana ameanza kupata support kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. Jux amepata support au anapata support sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma Jux anapata support pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe. Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa Jux bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri.
Ukitengeneza hii ndio inabaki moja.
Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata Jux bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea Jux kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni Jux bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo Jux bwana sometimes waga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana Jux amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba Jux bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa Sasa kukaa kwa JUX Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli kutokana na
Leo nalala bye bye. Bye bye.
Bye bye maanake bye bye bye.
appearance ya JUX bwana, inadaiwa kwamba imebadilika.
Nalala.
Yani ukimtazama Juma JUX bwana ni tofauti
Nalala wapi?
Kitandani, kitandani sijui nimechelewa, sijui nalala sijui.
kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza
Kwa hiyo
Ndio.
kumwandama na kumsema vibaya JUX kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda, wengine wakiwa wamefika mbali zaidi wakidai kwamba JUX anadhoofika tokea alivyooa.
Ndio.